Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametetea matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka uliopita akisisitiza kuwa hakukuwa na visa vya udanganyifu kama ilivyodaiwa. Waziri Machogu aliyefika mbele ya kamati ya elimu bungeni ameongeza kuwa ni visa 128 vya udanganyifu vilivyoripotiwa wakati huo, japo havikuwa na ushahidi wa kutosha. Gatete Njoroge anaarifu.
Welcome to our meeting.
Kikao cha leo kiliandaliwa baada ya mikutano na wananchi na washikadau katika sekta ya elimu iliyobaini kuwa huenda kulikuwepo na visa vya udanganyifu katika mtihani wa KCSE.
Was there credibility or no credibility? Or it was just hot air?
What our students got was the real grades. And that information being perpetrated, the kind of propaganda we are getting is unfounded. The 2022 KCSE examination was credible. Integrity was not compromised.
Kulingana na waziri huyo, swala la baadhi ya shule kuandikisha matokeo bora ikilinganishwa na miaka ya hapo awali siyo thibitisho la udanganyifu, kwani baadhi ya shule hizo zilianza kuimarisha matokeo kutoka mwaka 2019.
Applying the principle of fairness, you are not going to punish Sing'ore Girls and say you are not a national school. In the previous year, 2016, when we started the reforms, they had a mean score of 4. In the following year, at the height of the reforms, they jumped by 5.
Waziri Machogu pia alitupilia mbali dhana kuwa kaunti za Kisii na Nyamira ziliongoza kwa idadi ya wanafunzi waliopata alama ya A nchini. Baraza la mitihani nchini KNEC lilipata visa 128 vya udanganyifu, ikiwemo visa vya watahiniwa katika vituo 14 vya mitihani kujaribu kuingia na simu wakati wa mtihani. Waziri Machogu alikuwa na wakati mgumu kujibu maswali kuhusiana na utoaji wa sodo na lishe shuleni pamoja na utata wa masomo ya shule za sekondari msingi.
The last time pads were seen and they were getting 4 packets was in 2020.
We have not received anything for the financial year 2021-2022.
In another 2 weeks' time, we want to ensure that they have gone to each and every school, and that undertaking I personally make before this committee.
Wizara ya Elimu imetenga shilingi bilioni 1.8 kununua magari ya kuwezesha wakurugenzi wa elimu kuzuru shule na kufanya ukaguzi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.